Naam, karibu tena kwa mara nyingine mtazamaji pamoja na msikilizaji wa ZBC katika Dondoo Magazetini, kipindi ambacho ni kizuri sana, kinakupa nafasi nzuri sana ya kuweza kujua zile ambazo zimeandikwa katika habari walau ni kwa ufupi, lakini wewe sasa itakuwa kazi yako ya msingi ni kununua nakala ya gazeti la Zanzibar Leo kwa shilingi 500. Na muonekano wa gazeti la Zanzibar Leo kwa siku hii ya leo uko katika mtindo huu. Na basi moja kwa moja tu nizitazame basi habari ambazo zimeandikwa na ukurasa wa mbele kabisa leo umeanza na taarifa inayosema maambukizi ya korona yaongezeka Zanzibar. Idadi iliyothibitishwa kuambukizwa imefikia 5 hivi sasa kwa upande huo wa Zanzibar. ZAECA imeanza zoezi kuhusu wapiga kura kuhamisha taarifa, pia ni taarifa utaipata ukurasa wa pili gazeti la Zanzibar Leo. DC amepiga marufuku mikusanyiko ufukweni, pia nako hakuhitajiki mikusanyiko huko, inahitajika mtu basi kuwa peke yake, peke yake kuepusha ugonjwa wa korona. Waziri kiongozi wa kwanza amezikwa, bila shaka ni taarifa ambayo utaipata, ingawaji pia ipo kwa undani zaidi, kila mtu analielewa hilo. Ugonjwa wa korona usichukuliwe kwa kisiasa, waziri amezungumzia hayo. Lakini pia kuna taarifa nyingine ambayo inazungumza kuwa gari 4 mbaroni kwa kupakia mali asili zisizorejesheka. Taarifa hiyo utaipata ukurasa wa 3 gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia waumini wasisitizwa kuchukua tahadhari ya korona. Vile vile taarifa nyingine inasema wanafunzi, itumieni likizo ya dharura kwa kusoma na sio kutembea. Hii ni taarifa utaipata ukurasa wa 3 gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini pia katika upande wa maoni vile vile kuna taarifa inasema kwamba hadithi hii ama hadi lini tutakuwa watu wa kuhimizana kuhusu usafi? Ni jambo ambalo la kustaajabu kila siku kuhimizana kuhusu usafi. Lakini janga la korona halitaki mzaha, jamii isipuuze agizo la serikali. Pia hii ni uchambuzi wa habari ambao utaupata ukurasa huu wa 4 katika gazeti la Zanzibar Leo. Kwa habari kutoka kule Pemba anasema aliyetoa taarifa za uongo mitandaoni kuhusu ugonjwa wa korona tayari amekamatwa. Lakini pia Wizara ya Afya yaomba kutoa elimu zaidi ya maradhi ya korona. Ni taarifa ukurasa wa 5. Lakini mtoto ametupwa kichakani baada ya kuzaliwa, ni taarifa ambayo pia vile vile utaipata ukurasa wa 5 gazeti hili la Zanzibar Leo. Cha msingi wewe hapo ulipo, ukimaliza tu kusikiliza hapo na kwenda kununua nakala ya gazeti la Zanzibar Leo kwa shilingi 500 ili uone habari hizo ambazo nimesoma vichwa vyake vya habari kwa undani zaidi. Lakini pia taarifa nyingine nasema askari asimulia alivyomkamata kiroho safi na dawa za kulevya. Sasa sijui kama aliridhiana au la, lakini kwa undani basi wewe utaona. Makosa mawili ya barabarani yamemfikisha mahakamani, ni taarifa utaipata ukurasa huu wa 6 gazeti la Zanzibar Leo. Dereva wa daladala ameshtakiwa kuendesha gari bila ya leseni, ni taarifa nyingine ambayo utaipata ukurasa huu wa 6 kupitia gazeti hili la Zanzibar Leo. Nikizitazama taarifa nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo, mtazamaji pamoja na msikilizaji, kuna taarifa nasema Ada Tadea kusimamia ama kumsimamisha tayari mgombea wa urais uchaguzi mkuu ujao, ni chama hicho. Lakini pia taarifa nyingine nasema kwamba rasilimali ya misitu imepungua Zanzibar, ni taarifa utaipata ukurasa wa 15. Taarifa nyingine nasema kwamba manispaa imepitisha ama inapita nyumba kwa nyumba kusaka wachafuzi wa mazingira, wakikamatwa cha kwao watakiona. Ni taarifa ipo ukurasa wa 15 gazeti hili la Zanzibar Leo. Kwa upande wa habari za kitaifa nakamilisha katika mtindo huo. Nikirejea hapa tena baada ya Sauda kuzungumza naye, nitakuwa na habari za Afrika ya Mashariki, lakini pia na habari za kimataifa. Sauda, kwako.
Asante sana Abubakar Harith kutoka studio zetu zilizopo Zanzibar. Asalamu alaikum. Na habari gani mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar? Kwa upande wa jiji la Dar es Salaam, gazeti ambayo amenifikia ni gazeti la Habari Leo la Afrika Mashariki, gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo anasema kuwa bunge la aina yake. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini habari kwa njia ya picha ikimwonyesha spika wa bunge Job Ndugai katikati akizungumza wakati wa kikao cha kamati ya bunge ya uongozi ambacho kilikutana na kujadili na kupitisha shughuli zinazofanyika katika bunge la bajeti linalotarajiwa kuanza leo jijini Dodoma. Kushoto ni naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama. Habari kwa njia ya picha hiyo ikionekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Lakini habari nyingine ukurasa wa mbele anasema kuwa Shamte wa TPSF Katani afariki dunia kuzikwa leo, habari ikipatikana ukurasa wa 4. Na DPP aomba kutaifisha bilioni 16.7 za upatu, habari hiyo ikipatikana ukurasa wa ndani. Lakini ukurasa wa mbele bado gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari ambayo anasema kuwa walioambukizwa korona wafikia 19, jamii iache vitendo vya kuwanyanyapaa watu wenye maambukizi ya ugonjwa wa korona, lakini pia watu wazingatie masharti ya afya na kuepuka mikusanyiko. Habari ikipatikana ukurasa wa pili. Athari zake za tikisa biashara na uwekezaji EAC. Habari hiyo pia ikiendelea katika ukurasa wa 3. Jinsi ya kujikinga na virusi vya korona, ambapo naambiwa chukua tahadhari ikiwemo vaa barakoa, nawa mikono, usiguse macho, pua na midomo, usisalimiane kwa mikono, epuka safari zisizo za lazima na epuka msongamano, na fuatilia taarifa za habari pamoja na nenda hospitalini. Habari hizo mpenzi msikilizaji, tahadhari hiyo inatolewa katika ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na huu ndio ukurasa wake wa mbele kama unavyoonekana, na hizi ndio habari mbalimbali zilizopewa uzito wa juu, na hii habari kwa njia ya picha ikionyesha hivyo, ikimwonyesha spika wa bunge Job Ndugai pamoja na naibu spika kama nilivyokwisha kukusomea. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na likamata gazeti la Uhuru kweli daima, ukurasa wake wa mbele waandika kuwa DPP ashtukia upatu hatari wa bilioni 17, aanza mchakato wa kuitaifisha fedha zote, wakurugenzi wake wadaiwa kukimbia nchini. Lakini 1 Februari 1, 2012, Februari 1 Februari tarehe 12 mwaka 2019, kumrazi DPP alifungua mashtaka ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu dhidi ya wakurugenzi na wanahisa wa kampuni ya IMS, lakini mawili makosa yaliyokuwa yakiwakabili: kula njama kuendesha biashara upatu na utakatishaji wa fedha. Lakini 3 15 Machi mwaka 2019 mahakama ya Kisutu ilitoa hati ya kukamatwa kwa washtakiwa hao. Hata hivyo ilishindikana kwa kuwa walishakimbia. Habari ikipatikana ukurasa wa pili. Lakini wagonjwa wa korona sasa wafikia 19. Hiyo ni habari nyingine. Waziri asisitiza kila mmoja kuzingatia maelezo ya kujikinga, ambapo nasema wa kwanza alipatikana na korona aligundulikana nchini Machi 16 mwaka huu, lakini karantini hadi Machi 25. Wasafiri 245 walikuwa wamewekwa katika uangalizi na jumla ya wagonjwa watatu ndio walioathirika kuugua korona visiwani Zanzibar. Habari nyingine ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru laandika kuwa Shamte wa TPSF afariki dunia, maziko leo, habari ikipatikana ukurasa wa 3. Lakini wabunge kujadili bajeti kwa kupeana zamu, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 6. Lakini habari nyingine inasema kuwa agizo la Kamwele la wapa matumaini wakazi wa Magomeni Kota, habari ikipatikana ukurasa wa 5. UVCCM yanika mikakati ya kudhibiti korona nchi nzima, habari pia inapatikana ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Uhuru kweli daima, na huu ndio ukurasa wake wa mbele kama unavyoonekana, na hizi ndio habari mbalimbali zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Uhuru na likamata gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele laandika kuwa watano zaidi wabainika kuambukizwa korona ni baada ya kukutana na watu wenye maambukizi ya virusi vya korona. Usafiri wa umma bado changamoto, abiria watakiwa kutorundikana katika daladala. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa ndani, ni ukurasa wa 3 na 28. Lakini pia kuna Uganda ambapo mpaka sasa maambukizi yapo 33, Kenya maambukizi 50, Rwanda maambukizi 70, Tanzania maambukizi 19, wagonjwa wa korona Afrika Mashariki hao. Lakini pia nikiachana na habari hiyo moja kwa moja, pia nikiangalia ukurasa ambaye nakutana pia na habari kwa njia ya picha ikionyesha abiria wakigombania kupanda daladala katika kituo cha Mbezi Mwisho jijini Dar es Salaam jana. Upandaji wa magari kwa mtindo huo ni hatari, hasa katika kipindi hichi ambacho wananchi wanashauriwa kuepuka kugusana ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Habari kwa njia ya picha ikipatikana ukurasa wa mbele. Ukurasa wa mbele bado gazeti la Mwananchi la kutana na habari nyingine ambayo anasema sekta binafsi yamlilia Shamte kuzikwa leo, habari ikipatikana ukurasa wa 4. Lakini Profesa Mahalu avipa vyuo vikuu binafsi mbinu za kujiendesha, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 13 na 20. Lakini uchaguzi mkuu mwaka 2020 wagombea warejesha fomu, mawaziri wapata wapinzani, habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 8. Hili ni gazeti la Mwananchi kama linavyoonekana, na huu Ndio ukurasa wa mbele wa gazeti hili katika habari zake za kitaifa. Nikiweka pembeni gazeti la Mwananchi moja kwa moja nikihitimisha kurasa za kitaifa katika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ukurasa wake wa mbele waandika kuwa tishio la korona, wagonjwa waongezeka, wadaiwa ni maambukizi ya ndani, bunge la badili utaratibu wa vikao, mahakama yaweka msimamo, kanisa la chukua uamuzi mgumu. Habari hiyo ikiendelea ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, wa nane na 23. Lakini wajawazito wahamasishwa kwenda kliniki baada ya kupatiwa kipande cha sabuni. Habari ikipatikana ukurasa wa 10. Ni wapi huko? Pata nakala yako itakueleza. Lakini pia ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe laandika kuwa Salum Shamte afariki dunia, habari ikipatikana ukurasa wa 3. Wadau sekta ya utalii waanika walivyoathirika, habari pia inapatikana ukurasa wa 2. Lakini kamishna operation maalumu ya mafunzo ya jeshi la polisi Sabas kulia katikati akiwapa moyo askari wa kikosi maalumu cha kupambana na uhalifu kilichowasili mkoani Mtwara jana kwa ajili ya kuimarisha doria katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo baada ya kutokea kwa uvamizi wa vituo vya polisi, kambi za jeshi na benki ya Msumbiji. Habari kwa njia ya picha hiyo kama inavyoonekana hapa ikipatikana ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe kama unavyoiona hivi, na ndivyo anavyowapa moyo askari polisi wa kikosi hicho. Lakini moja kwa moja balaa la korona, idadi ya vifo vilivyotokana na ugonjwa wa korona imeendelea kuongezeka katika nchi mbalimbali duniani hadi jana Machi 30 vilivyothibitishwa na shirika la afya duniani WHO ni 30,039 kutoka 26,654 vilivyothibitishwa juzi. Lakini pia unapoa tahadhari, epuka mkusanyiko wa watu, nawa mikono na sabuni na maji yanayotiririka, epuka kusalimiana kwa kushikana mikono na kukumbatiana, kupiga chafya au kukohoa, ziba mdomo wako. Tahadhari hiyo, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo unavyopewa katika tahadhari kujiepusha na maambukizi ya virusi vya korona. Na hili ndo gazeti la Nipashe kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Kwako Abubakar kuendelea na gazeti la Zanzibar Leo.
Kutoka Dar es Salaam, nikushukuru sana kwa kunipa kijiti nami sasa niweze kukimbiza mbio hizi za vijiti. Na basi nikukumbushe tena tu mtazamaji na msikilizaji wa ZBC kwamba matangazo hayo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa kuandika ZBC Zanzibar. Jina langu ni Abubakar Harith nikiwa hapa Zanzibar. Kwa upande wa habari za Afrika Mashariki, tunaanza na taarifa inasema kwamba wanaougua corona wamefikia 50 sasa huko nchini Kenya, lakini pia watafuna mirungi wakubwa na hali mbaya pia Lamu nchini Kenya. Taarifa nyingine inasema Wizara ya Afya yakataa msaada wa Kizza Besigye. Taarifa nyingine inasema bidhaa za vyakula zimepanda bei mjini Bor, mji wa Bor upo huko Sudani ya Kusini. Nikifungua sasa katika kurasa za kimataifa ambapo kuna taarifa za Marekani yageukia shingo ya Maduro. Taarifa nyingine kwamba meli yenye wagonjwa wa COVID-19 bado haijatia nanga huko Marekani. Taarifa nyingine kwamba Zarif, Marekani inafanya ugaidi wa kitiba kiuchumi dhidi ya Iran. Ni taarifa ambayo utaipata ukurasa wa 11 gazeti la Zanzibar Leo. Waziri wa fedha wa Ujerumani amejiua baada ya korona kuvuruga uchumi. Ni taarifa hiyo labda kidogo sana, walau sentensi 10 hivi. Nasema waziri wa fedha katika jimbo la Hesse nchini Ujerumani Thomas Schäfer amejiua kutokana na wasiwasi mkubwa aliyokuwa nao baada ya janga la korona kuvuruga uchumi wa jimbo hilo. Ndio taarifa, lakini kwa undani zaidi basi nunua gazeti la Zanzibar Leo ili uweze kuona. Korona ya waelemea wa Israel wakosa msaada kutoka Ujerumani pia. Lakini Korea Kaskazini imejisifia kwa kurusha makombora. Kipindi hiki pia Korea Kaskazini imerusha makombora kipindi cha korona. Ni taarifa hizo katika upande wa kimataifa Afrika Mashariki pamoja na upande wa kimataifa. Nikirejea tena hapa kwangu, basi baada ya Sauda itakuwa ni habari za michezo kwa upande wa gazeti la Zanzibar Leo.
Asante sana Abubakar. Sasa mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ni wakati wa kudondolea habari za kimataifa, tahariri, michezo na burudani. Nikianza na kurasa za kimataifa katika gazeti la Mwananchi laandika kuwa utafiti chloroquine yathibitika kutibu korona Marekani. Wanasayansi wameonya matumizi ya kupindukia ya dawa hizo yanaweza kusababisha madhara. Lakini habari nyingine inasema maambukizi ya korona ya paa nchini Rwanda na Alshababi ya jeruhi waziri gavana huko nchini Somalia. Hizi ni kurasa za kimataifa katika gazeti la Mwananchi. Sasa nizigeukie tahariri katika magazeti ambayo amenifikia, nikianza na mhariri wa gazeti la Mwananchi katika maoni yake ukurasa wa 10 ameandika nini leo mhariri katika gazeti la Mwananchi? Anasema kuwa mkakati uwekwe kunusuru uchumi na korona. Hili ni gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za katika maoni ya mhariri. Lakini gazeti la Nipashe katika ukurasa wake maoni ya mhariri anasemaje? Anasema viongozi wa dini wachukue hatua zaidi hadhari ya Pasaka. Huyu ni mhariri wa gazeti la Nipashe. Lakini mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, anasema hongera hoteli kusitisha huduma kupisha korona. Huyu ni mhariri wa gazeti la Habari Leo. Lakini mhariri wa gazeti la Uhuru katika maoni yake anasema kuwa ukataji tiketi za kielektroniki utumike kama unavyokusudiwa. Huyu ni mhariri wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lakini moja kwa moja sasa nizikusanye niangalie kurasa za michezo na burudani, ni kurasa za nyuma za magazeti ambayo amenifikia, nikianza na gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa nyuma waandika kuwa Mtanzania aisogelea rekodi ya Hashim NBA. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa nyuma. Lakini TPLB kuzipa muda klabu makocha waisikilizia. Habari hii ndivyo inavyosomeka ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, na huu ndio ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kama unavyoonekana katika kurasa za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Mwananchi moja kwa moja nalikamata gazeti la Nipashe ukurasa zake za nyuma michezo na burudani laandika kuwa Emir aanza kuisuka Yanga, lakini Kani sasa aanza kuaga Spurs. Habari nyingine, Simba Yanga za onywa usajili ni kwa kusajili nyota wanaowika na kuwa vipaji vyao, wanaokimbilia huko watahadharishwa kuwa. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa nyuma, kurasa za michezo na burudani kama unavyoonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe katika kurasa zake za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Nipashe moja kwa moja nalikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za michezo na burudani laandika kuwa kocha Simba soka Afrika limejaa ulozi. Habari hii inapatikana ukurasa wa nyuma. Lakini APR yataja siri ya kutofungwa na Zidane azungumza na Aubameyang. Habari pia inapatikana ukurasa wa nyuma. Bodi ya filamu yalia na korona kupunguza mapato, lakini Tambwe awatia moyo mashabiki Yanga. Habari hii inapatikana pia ukurasa nyuma, kurasa za michezo na burudani. Na huu ndio ukurasa wa michezo na burudani katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kama unavyoonekana. Nikihitimisha kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Uhuru kweli daima, ukurasa wake wa nyuma waandika kuwa sakata la udhamini Yanga yapiga stopu mkutano. Tunajua wanachama wetu wanataka mkutano wa dharura ili kuzungumzia wanachama wetu. Ndivyo inavyosomeka ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru michezo na burudani. Lakini mwaka 2019, mwaka ambao viongozi wa Yanga FC waliingia madarakani. Habari nyingine inasema kuwa Mayanja aibuka kudai. Habari hii inapatikana pia ukurasa wa nyuma. Lakini Miss Buza, habari ya mjini, ndivyo inavyoandikwa ukurasa wa nyuma. Mrs Kiziwi yapigwa kalenda, lakini Simba Queen yajipanga kuchukua ubingwa. Habari pia inapatikana ukurasa wa nyuma, kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Uhuru ukweli daima, na huu ndio ukurasa wake wa nyuma kama unavyoonekana katika kurasa zake za michezo na burudani. Mpenzi msikilizaji, moja kwa moja nikihitimisha dondoo za magazeti katika jiji la Dar es Salaam, tujikumbushe magazeti ambayo yamenifikia mezani kwangu. Nikianza na gazeti la Uhuru, habari kubwa ilikuwa DPP ashtukia upatu hatari wa bilioni 17. Lakini pia La Mwananchi habari kubwa ilikuwa watano wa zaidi wabainika kukumbwa na virusi vya korona. Lakini pia nalo gazeti la Nipashe habari kubwa ilikuwa inasema kuwa tishio la korona, wagonjwa waongezeka, wadaiwa ni maambukizi ya ndani, bunge la badili utaratibu wa vikao, mahakama yaweka msimamo, kanisa la chukua uamuzi mgumu. Lakini pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa ilikuwa inasema kuwa bunge la aina yake, ndivyo ninavyoandika ukurasa wa mbele gazeti hili, ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti katika meza ya jiji la Dar es Salaam. Pia ndivyo ninavyoondoka katika meza ya dondoo magazetini kwa siku ya leo. Lakini moja kwa moja ulikuwa nami Saud Abdallah, mpiga picha wangu alikuwa Ryan Maka. Nikurejeshe kwako Abubakar Harith.